Hello, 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 good evening. Unseen man, unspoken man. Today he has spoken. And I love how God really work. After the prayer in the mountain, Apostle Joshua, Mungu ameweza kutenda. Kwa sababu ukiona Bravo anaongea, ni ile maombi already imefanyika pale mlimani. Na hiyo maombi ndio hizi manywele yake. Mbona sina chukua sijui ni brangeti. Aha. Sasa yeah. Sasa Bravo at least leo ameongea. By the way amekuwa mkonde. Ameanza kukonda. Ameanza kukonda. Kwa hivyo unaona Mungu akianza kazi yake anaianza kisawasawa. Anaianza na nina sweat we. Si huku kwetu kuna joto leo. Hebu angalieni nje. Na kwambia nje leo kuna waka joto. I think hata nitatoa hii sweater jamani. Na hata nina sweat. Na nitakaa kwa job the whole day. Aya, so anyway, unspoken man ama bubu, Mungu amemfungua, ameanza kuongea. Na mimi ninaweza nikasema hii boldly. This is the prayer of our Apostle Joshua na the fans ambao wamekuwa wakisimama kwa imani. Ndio hii maombi ambayo imetendeka na ndio hii maombi inaendelea kufanya kazi. So I'm so thankful to God, na Mungu anaendelea kutenda. Na Mungu akiitwa Mungu anaitagwa Mungu tu. Na Mungu hakuumbwa na mwanadamu, alituumba sisi na hakuumbwa na yoyote. Mungu, mtu kama huyu anasema ati Kenya ni village. Kenya ni village. Yaani shetani wao aliwadanganya Kenya ni village. Hawezi hata akataja wenye nini, manake ni untouchable. Si hata yeye alikuwa untouchable. Alikuwa kwa msituni mpaka na ile mask, I am untouchable, I am Bravo, unseen man. Now anasema wale ambao wako kwa nini, ambao wana sponsor ni untouchable. But what I believe, he will also mention them. That is what I believe. He will mention them. If now he have spoken. Nani alikuwa anasema huyu kaka anaweza ongea? Kama ameongea leo, bado ataongea na atawasema wote. Na hao watu wanaambiwa tisi untouchable. Na Kenya ni village. Kenya is going to be abroad. Na hao watu kama wako abroad, they are going to be touched and they are going to be put on the book. Na hiyo kitabu ya hukumu hawataweza kujitoa. In the name of Jesus. Kwa sababu kama hao watu wanasponsa watu wako Ulaya, sijui nilisikia hiyo namba wakisema moja iko Australia, moja iko Germany, moja iko UK na ingine iko America. So hawa watu ni wengi wametapakaa everywhere. Ndio maana wanaita Kenya village. But God is who? God is not like a mwanadamu. Bravo. Mimi naamini ya kwamba kupitia kwake yale yote ambayo iko hidden itatokelezea. Sasa nyinyi wapesi watazamaji ndio mnaona kulikuwa na umuhimu wa kutomuua yeye na kulikuwa na umuhimu wa kumweka. And one thing I have to tell you guys, DCI Frederick, or rather our terrorist general, he's a spiritual man. I know he have anointing of an apostolic. He have apostolic anointing, eh? Unajua vitu zingine nasemaga mnaweza sema, how do you know that? You know, I know he have anointing of apostolic anointing in him. And sometimes you can see him doing thing and you think he just doing it. He is led by the Holy Spirit of God. You know, and I'm not saying that kwa sababu ninampenda ama ni mpenzi wangu. Nasema hivyo kwa sababu ninajua that is how it is. He have apostolic anointing of God. And everything he does, he does everything according to God, to God's directive. Na ndio unaona kwamba kwanza pia mara nyingi uwaga ana sense when it is something. Hata hii kesi ilipoanza, hii kesi tuwazie mahali ilianza kwa Grace. Alianzia kwao Naivasha na ndio kukaenda hivi kukaenda hivi mpaka kukafika mahali sasa tumefika saa hizi. And hii kesi kama hii kuanziwa vile ilianziwa hivyo haingefika mahali iko. So hata ndio uliona hata wakati alipotea hiyo 1 month, alienda hata wengine walichukulia, walikuja kuharibu.
But wakati amerudi within just 3 weeks, ama tuseme sahi ni 1 month, kila kitu imekuwa successful. Wenye wote wameshikwa wamewekwa ndani, hakuna mtu ametoka. Kila mtu ameshikwa na amekuja in the book, Na ameweza kusurrender. You see? So kuna watu wengine hata wakiitwa makarao, kuna vile naye Mungu na yeye anakuwaga anawaongoza. And I am telling you guys, he have apostolic anointing. Na nani anaitwa nani? Senior David na yeye ni nabii, na yeye pia ako na nini, ako na anointing yani ya kipekee. Na kila mtu, hata nyinyi wapesi watazamaji, kila mtu ako na anointing yake ya kipekee. That is what I know, and I believe in that anointing. We are going to break every yoke. We are going to break every chain, because all the chain must be broken. All the chain must be broken by the power of God. There is nothing that is impossible to God. And when I say it is impossible to God, you can see how things are going. For sure, there is nothing that is impossible to God. God is going to do it, and he will do it again. So God bless you guys. And we thank God for unseen man. He's now seen. Unspoken man, he's now speaking. He unspoken man, he's now speaking. Unspoken man, he's now speaking. Nyinyi wazungu mnajua hiyo nini, hiyo majina ya uzungu hiyo. But unspoken man, he's now speaking. Yes, mimi I'm not dumb. I can also speak some English. Yes, but I'm proud of myself, and I'm proud of speaking the small English I'm speaking. Yeah. So mbarikiwe sana. Tuendelee kuona vile hizi vitu zinaendelea, tuendelee kuwaombea hata wakipanga safari yao ya kwenda Zanzibar. Mungu awaongoze na Mungu aweze kutenda mema na Mungu atawaongoza. Na hiyo dhabihu Mungu aweze kusaidia Senior David aweze kuipata, manake anapoipata pia mambo itakuwa mazuri. Hata sisi wapesi watazamaji tutaweza kuenjoy na tutaweza kufurahia matunda thereafter. Tutaweza kufurahia mazao yake thereafter. So barikiweni na mkuwe na siku njema. Hapa kwetu ni saa 8 kamili on the dot. Saa 8 kamili on the dot. Yes, na ni Friday. Friday njema. Mubarikiwe sana.